Umetazama mchezo, umewatazama Yanga, umewatazama pia Vipers FC. Labda tathmini yako ya mchezo ikoje?
Kwa kweli ilikuwa ni mechi nzuri. Ilikuwa ni mechi nzuri na mechi ambayo ilikuwa inavutia. Yaani mtu mwingine kama akitoka sehemu yoyote alikuwa akija anaweza akaingia hapa Benjamin Mkapa akiona jinsi ambavyo mpira au timu, yani kiwango cha ushindani kilichokuwa kwenye mechi ya leo, anaweza akajua kwamba hii ni mechi ya ligi au sijui ni kombe labda CAF Champions League au kombe la Confederation, lakini ni mechi ya kirafiki kwa sababu ya kiwango cha ushindani. Na hichi kimekuja kuthibitishwa baada ya mechi kumalizika, kocha Brazil huyu, kocha wa Vipers, alivyozungumzia thamani ya matokeo, jinsi ambavyo wameenjoy. Unaona kabisa kwamba pamoja na kwamba ndio ni mechi ya kirafiki, lakini matokeo chanya katika mechi kama hizi huwa yana mchango mkubwa sana kwenye saikolojia kwa wachezaji, na hasa ukizingatia kwamba timu zote mbili, Vipers ni mabingwa kule Uganda, Yanga ni mabingwa hapa. Kwa hiyo wamejipanga pamoja na kushiriki ligi zao, lakini pia watashiriki michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo matokeo chanya huwa yana mchango mkubwa sana kwenye kuwajenga wachezaji kisaikolojia, kwa sababu kama hivyo wameweza kuwa na confidence ya kuweza kupata matokeo chanya katika mechi. Ndio mechi ya kirafiki, lakini ni Yanga. Maana yake ni kwamba kwenye hizo mechi za CAF Champions League ambazo watashiriki tayari nao wataingia wakiwa na confidence na wameweza kufanikiwa kuweza kuzuia, na ndio sababu uliona kwa mfano amezungumzia tactically kipindi cha kwanza alicheza open play, ilikuwa ni wazi, na ndio sababu uliona dakika ya kwanza wanafanya high pressing, wana block ule mpira. Of course pasi ilikuwa ndiyo ya Juma Shabani wakainasa, lakini wakaenda kufunga goli dakika ya kwanza. Lakini kipindi cha pili akabadilisha approach, akaingia na 3-5-2. Ukaona walinzi walikuwa watatu, lakini pale viungo walikuwa watano, kitu ambacho kiliwawezesha kufanikiwa kuzuia zile pasi mpenyezo. Bigirimana ni mtu ambaye anajua kupiga pasi vizuri, pasi mpenyezo vizuri. Mtu kama Ki Azizi anajua, mtu kama Bernard Morrison anafahamu sio dribbling, lakini hata kupiga pasi, lakini Faisal anajua. Lakini kutokana na ulinzi waliokuwa wameweka kwenye safu ya kiungo walifanikiwa sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, mpaka mpira unamalizika wanaondoka na matokeo yale ya bao 2-0. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha pamoja na performance, lakini pia matokeo huwa yana thamani kubwa sana kwenye kuwajenga wachezaji kisaikolojia kwa mechi zinazokuja.
Unadhani kimataifa Yanga waongeze nini?
Of course kimataifa wajiangalie namna, of course kutengeneza muunganiko. Kwa mfano kipindi cha kwanza uliona kuna pasi zilikuwa zinafika, na hata kwenye safu ya ulinzi, kwa mfano alivyokuwa anacheza Yannick, alivyokuwa anacheza na of course Yannick alivyokuwa anacheza na Bakari Mwamnyeto, unaona kabisa ile partnership ilikuwa inaonekana. Lakini kipindi cha pili baada ya badiliko kufanyika, uliona kuna wakati hata Lomalisa Joyce uliona kuna wakati alikuwa yeye ndo anatokea mtu wa mwisho na alikuwa one against one situation zilikuwa zinatokea. Hii ni kutokana na kutokuwepo kwa muunganiko, na hata uwezo mchezaji mmoja mmoja ulikuwa unaonekana, jinsi ambavyo wana dribble, jinsi ambavyo wana receive mpira, jinsi ambavyo wanaweka mpira sehemu salama, lakini kwenye kumalizia bado mikimbio yao ilikuwa haisomani, na ndio sababu siku zote teamwork, yani muunganiko, bado utaendelea kuwa na thamani kubwa kuliko uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kikubwa ambacho mwalimu anatakiwa kukifanya ni kukifanyia kazi especially safu ya ushambuliaji ambayo ndiyo muhimu kweli kweli kwenye kutafuta matokeo, na ndiyo sehemu ngumu kuliko sehemu nyingine zote. Kwenye kulinda huwa hakuna shida, ukiweka wachezaji wengi utalinda, lakini kwenye kushambulia huwa panahitaji kuwa na maarifa na muunganiko ambao utakuja kuweza kutengeneza nafasi na kutumia nafasi ambazo wataweza kutengeneza.
Nafasi ya goalkeeper tumeona umezungumzia hapa nafasi ya 1 to 1, tumeona Kibwana ilimshinda, Dickson Job ilimshinda, lakini goalkeeper ndio mwamuzi wa mwisho wa hayo yote.
Of course, Yeah.
Nafasi ya goalkeeper, wapi goalkeeper Djigui Diarra leo alikuwa hayupo mchezo?
Of course amefanikiwa kucheza. Kuna nyingine nyingi tu aliweza kufanikiwa, alitoka nje akaweza kucheza mpira. Kuna moja ilikuwa pembeni akaenda akaitoa, ile ilikuwa kona. Yani kwa sababu goalkeeper huwa siku zote anatakiwa eyes on the ball. Yani muda wote uwe mchezoni, yani muda wote, kwa sababu wewe ndio mlinzi wa mwisho. Na kuna ile counter ilipigwa akafanikiwa, sio mara moja sio mara mbili, akafanikiwa kwenda kucheza, lakini kwa ile kona, of course goalkeeper yeye ndio huwa ana advantage kwa sababu yeye anatumia mikono. Kwa hiyo kama angekuwa yuko kwenye position nzuri, positioning, angekuwa position nzuri, ule mpira goli la pili alikuwa na nafasi ya kwenda kucheza. Kwa hiyo magoli yote ukiangalia, goli la kwanza of course ilikuwa ni mistake, na hata goli la pili pia ni mistake. Kwa hiyo ni magoli ambayo yametokana na mistake kwenye safu ya ulinzi.
Bernard Morrison leo ameonekana kupanda juu ya mipira kama kawaida yake miaka miwili iliyopita akiwa Yanga African. Wapi unaona Yanga wamtumie vizuri mchezaji huyu?
Bernard Morrison hapana shaka mikimbio yake bado waga ni mikimbio ambayo inakuwa na madhara kwenye safu ya ulinzi, na hata leo ulimuona jinsi ambavyo alikuwa Na mpira, lakini bado kwenye final third uliona kuna wakati alikuwa anapiga pasi kama cross, sio pasi za chini, pasi mpenyezo, zile pasi za juu, lakini kwa Uganda walikuwa wamefanikiwa kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo ndiyo alikuwa na madhara, lakini bado hakuwa na madhara makubwa kwa sababu Waganda kwenye ulinzi walikuwa vizuri zaidi. Lakini kwa Bernard Morrison hapana shaka ni risk taker, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kukimbia na mpira, dribbling, risk taker, lakini pia ni mtu ambaye anajua sana namna ya kumfanya mlinzi afanye makosa. Yani hata kama hawezi kutengeneza nafasi, lakini anaweza kumlazimisha mlinzi afanye makosa nikapatikana faulo, iwe ndani au nje ya 18.
Kwa msimu uliopita Yanga alikuwa anafanya muunganiko, kocha wao na Nabi alikuwa anafanya muunganiko kwa wachezaji, kwa kikosi kuweza kujiona katika njia moja na kuweza kufanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA, lakini pia ubingwa wa ngao Msimu huu sasa anatakiwa pambane kimataifa.
ya jamii.
Kocha Nabi unamweka katika
Of course bado ana nafasi, bado ana nafasi kwa sababu bado kikosi ukiangalia, hata kama ndio wamekuja wachezaji ambao walikuwa wanategemewa kwenye vikosi vyao, kina Aziz Ki, kina Bigirimana, kina Lomalisa, wote walikuwa wanategemewa katika vikosi vyao, lakini pale kikosi alichonacho mwalimu Nabi bado ni kikosi ambacho yani wale wale Juma Shabani, Kibwana, Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Zawadi Mauya, Aucho, akina Faisal. Kwa hiyo hawa wengine wamekuja kuongezeka. Sasa mara nyingi ukishakuwa na kikosi huwa inakuwa ni rahisi kuweza kuingiza mchezaji mmoja mmoja kuliko unapokuwa umeondoa kikosi labda wachezaji saba ulikuwa unawategemea, alafu unawaingiza saba wapya, hapo ndio huwa inachukua muda mrefu sana kuweza kujenga timu. Lakini as far as wachezaji almost 90% waliokuwa wanacheza anao. Kwa hiyo kikubwa atakuwa ni namna ya kuwaingiza mchezaji mmoja mmoja. Hawa akina Aziz Ki, akina Bigirimana watakuwa wanaingia mmoja mmoja, kitu ambacho kwa kocha huwa haiwi kazi ngumu sana kama ingekuwa na kazi ya kujenga timu ya zaidi ya asilimia 60.
Vipi kwa upande wa Khalid Aucho pamoja na Sure Boy, namna ambavyo mwalimu amewachezesha leo, inaonekana sana pale katikati mipira ilikuwa inapotea kipindi cha kwanza?
Of course Sure Boy ni box to box midfielder na bado ameendelea kuthibitisha hilo kwa sababu kipindi cha kwanza uliona jinsi ambavyo mikimbio yake ilikuwa sehemu zote, anavyokwenda kwenye kuattack yupo, kwenye kudefend yupo, lakini pia hata Khalid Aucho uwezo wake wa kumiliki mpira kwenye passing na kwenye receiving na kwenye kupiga kwenye kutoa mpira sehemu kwenye congestion, kupeleka mpira sehemu salama, hawa wote bado ni viungo ambao bado wamethibitika kuwa na uwezo huo. Kikubwa ni mwalimu tu namna ya kuwatumia, lakini kwa uwezo wao bado wameendelea kuonesha kuwa na uwezo huo wa kureceive mpira na kucheza box to box, kwa maana ya kushambulia kuwa na mchango, lakini pia kwenye kujilinda pia kuwa na mchango huo.
Shukrani sana.
Asante.